Alhamdulillahi rabbil alamin, awali ya yote hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka kutujalia leo hii kuwepo katika function hii ambayo ilikuwa na shangwe, shamra na mambo mingi ambayo yaliweza kufanyika. Kwa kweli tumeweza kuvutika na kuhamasika kupitia kituo chetu cha ZOI ambacho kinatoa taaluma hii ya lugha mbalimbali zikiwemo za Kiingereza, Kifaransa, Kitaliano pamoja na Arabic. Hivyo basi na washauri wazee wa wanafunzi mbalimbali ambao wanaweza kuwasomesha watoto wao katika shule hii ya ZOI waweze kuwahamasisha katika nyumba zao waweze kutumia lugha hii kama ni lugha yao mama, kama ni lugha ambayo itawafanya wao kuweza kujitengenezea maisha ya baadaye. Lakini kwa wale ambao hawajaanza kuwapatia nafasi hii watoto wao, hawajaanza kuwapatia nafasi hii ndugu zao, na wala hawajaanza kuwapatia nafasi hii watu wao wa karibu, tunawashauri ya kwamba wawaambie watu wao waweze kufika katika kituo cha ZOI ambacho kinatoa elimu bora, kinatoa wanafunzi bora mbalimbali katika hichi kituo. Kiukweli nimeweza kufarajika katika siku ya leo kwa sababu shughuli ambayo nimeweza kuiona kwa macho yangu sikuweza kuamini kwamba shule bora kama hii ya ZOI imeweza kukifanya hichi kitu. Na washauri wazee, vijana, watoto, kuanzia leo tuweze kuwa na mwamko, tuwe na hamasa, tuweze kuwa na mwamko ambao tunakuja kusimama katika shule ya ZOI kwa ajili ya kujifunza. Lugha sio ngumu, bali wagumu ni sisi. Hivyo tujikubalisheni ndani ya miaka 5 hii Zanzibar iwe ni tofauti na nchi nyingine, iwe wazee, vijana, watoto wote wanaweza kutumia lugha ya Kiingereza kwa ajili ya mawasiliano. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.